Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 11 mwezi wa tatu. Wazo letu, unapokinywa kikombe hoja si aina ya kikombe. Unapokinywa kikombe hoja si aina ya kikombe. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 20 mstari wa 22. Je, mwaweza kukinywea kikombe nitakachokinywea mimi? Wakamwambia twaweza. Ndugu msikilizaji, kuna profesa aliyetembelewa na wanafunzi wake wa zamani. Walikuwa na wake zao au waume zao na watoto wao. Walimweleza wanavyokuwa na msongo wa mawazo kazini. Walimweleza kuwa wanakabili mateso. Aliwakaribisha kunywa kahawa. Ilikuwa imewekwa kwenye vikombe mbalimbali vya rangi ya dhahabu, vya plastiki, vya udongo, kutaja aina chache. Walipigana vikumbo kuchukua vya rangi ya dhahabu. Aliwaambia kuwa kama walivyopigana vikumbo kuchukua vikombe vya dhahabu, hili ndilo linawaletea msongo wa mawazo hata kazini. Hoja si rangi ya kikombe bali kilichomo. Hoja si aina ya kazi au cheo bali kilichomo. Viti vya madaraka vinafikiwa kwa kukinywa kikombe kichungu na kwa ubatizo wa mateso. Jumapili ya Pasaka inafikiwa kupitia Ijumaa Kuu. Mateso ni vijiria ya ushindi. Yakobo alikufa shahidi, Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Wakati mwingine tunasumbuliwa na aina ya kikombe. Tunafikiri kuna unafuu katika kutumia kikombe cha dhahabu badala cha plastiki. Tunaweza kufanya makosa ya kujilinganisha na wengine. Aina za kazi na aina za wito ni kama aina ya kikombe. Mwenye ndoa atasema ndoa yataka moyo, lakini hata mwenye wito wa utawa ni hivyo hivyo, utawa wataka moyo. Mwenye wito wa uchungaji ni hivyo hivyo, uchungaji wataka moyo. Lazima kumwamini Mungu na njia zake ambazo hazichunguziki. Yakobo na Yohane walijifunza kumwamini Mungu wa vitendawili, Mungu wa surprise. Ndugu msikilizaji, tutafakari na kujioji. Aina ya kikombe inaweza kusimama badala ya nini? Namna gani tunakinywa kikombe cha mateso? Hadithi juu ya aina ya vikombe inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, ulikinywa kikombe cha mateso, nisaidie kujua mateso si lengo bali njia, maana siku ya tatu ulifufuka. Nisaidie kunywa kikombe cha mateso nikijua lengo ni utukufu. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari yenye kichwa unapokinywea kikombe hoja si aina ya kikombe. Ndugu msikilizaji, unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Tumsifu Yesu Kristo.